الحمد لله الذي خص بالفضل والتشريف بعض مخلوقاته، خلق فقدر ودبر فيسر، وربك أعلم حيث يجعل رسالاته. أحمده تعالى وأشكره حمدا وشكرا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe na ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Sifa kamilifu na njema anastahikie Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye aliweza kuchagua katika viumbe vyake akavihasisisha kwa baadhi ya fadhila zilizokuwa kubwa. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba viumbe wake na akakadiria kila kitu na akaendesha kila kitu na akarahisisha kile ambacho alitaka kukirahisisha, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni wapi anaweka ujumbe wake. Ninamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na ninamshukuru, kumuhimidi ambapo na kumshukuru ambapo kunahitajika sawa na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika. Na ninashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake ambaye alifikisha ujumbe kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye aliagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala akija na nuru ya Uislamu, nuru ya uongofu kwa waja wake. Sala na salamu zimwendee mtume huyo, yeye pamoja na watu wake na masahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Fattaqullaha ayyuhal muslimun, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha haqqa taqwa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Mcheni Allah ucha Mungu wa kweli, ucha Mungu wa sawasawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ucha Mungu wa sawasawa, ucha Mungu wa kweli. Tambua mja wa Allah ni wajibu wako kumcha Allah ukweli wa kumcha. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliyokuwa ya kweli, muwe wa kweli katika kauli zenu, muwe wa kweli kwenye ndimi zenu, mzungumze yaliyokuwa ya kweli. Na katika huu ucha Mungu waja wa Allah, Allah akasema yuslih lakum a'malakum, ikiwa kwamba mtakuwa wacha Mungu na mkawa wa kweli kwenye maisha yenu, basi Allah atakutengenezeeni mambo yenu, atayaweka sawa mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na pia vile vile atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nyakati ambazo tulizomo ndani yake, waja wa Allah, kuna neema ambayo tunaisogelea ambayo ni neema ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni moja katika Ijumaa ambazo twazitumia kwa maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Hatuna uhakika ya kuwa tutafika, lakini twamuomba Allah kwa uwezo wake atuwezeshe. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, atupe uhai na atupe afya zilizokuwa njema, Kwa kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yahillu ba'da ayamin qalaila dhaifun karimun, baada ya masiku machache ataingia mgeni mkarimu mtukufu. Wa mausimun min mawasimi tijarati ma'a Allahi azza wa jalla bil a'mali saliha, na utaingia msimu katika misimu ya biashara baina ya mja na Mola wake, ambao ni biashara ya kuyafanya matendo mazuri. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wekeza katika matendo mazuri, wekeza katika kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamuru kuyatekeleza. Wekeza katika hilo, utapata faida iliyokuwa kubwa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuja mwezi wa Ramadhani ambao utaingia kwenye siku chache zilizopo mbele. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha Qur'ani ndani yake. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kuwa shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ambao ndani yake Qur'ani imeteremshwa, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ikiwa hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni yenye kuweka ubainifu na kuwatofautishia watu baina ya haki na batil, kuwatofautishia watu baina ya njia mbaya na njia iliyokuwa nzuri. Bila ya shaka huo ni uongofu. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ambacho ni Qur'ani, ni uongofu kwa waaminifu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi tudhaafu alhasanatu, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani mema ambayo waja wanayafanya ndani ya mwezi huo, Allah subhanahu wa ta'ala anawaongezea maradufu. Wafanya jema limoja unaongezewa thawabu zinakuwa nyingi zaidi, tofauti na masiku mengine. Wa fihi turfa'u darajatu, na ndani ya huo mwezi wa Ramadhani daraja, waja wanainuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kanuni ambayo aliiweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwainua wale ambao watakaomcha, kuwainua wale ambao watakaojikurubisha kwake. Allah aliiweka kanuni hiyo, atawainua bila ya shaka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawainua wale walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliokuwa na ilmu na wakazifanyia kazi elimu zao. Allah anawainua darajat, anawainua daraja. Bimaana ukiwa mcha Mungu, mja wa Allah, ni miongoni mwa sababu kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kukuinua mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi tukaffaru alkhataya wasayiatu, na pia vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani huo watu wanasamehewa makosa yao ambao wanayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi fursatun adhima, hii ni fursa kubwa sana. Fala budda an nahtanimaha, ni lazima tuweze kuitumia hii fursa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna bulugha hadha ash-shahri, hakika kuingia kwa huu mwezi au kufika kwa huu mwezi wa Ramadhani, la ni'matun min ni'ami llahi ta'ala, ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'matun min Allah, hii ni neema kutoka kwa Allah, ala al-insani, ambayo Allah anaiweka juu ya mja wake, ni neema ya Allah kwa mja wake. Vipi itakuwaje ni neema hiyo? Vipi itakuwaje neema? Itakuwa kwa sababu tayari kuna wale ambao ni kinyume na wewe, ambao tayari ajali yao imefika, mwisho wao umefika, wameondoka. Wantakala bilmauti min dari lamali ila dari ljazai, mtu ametoka kwenye nyumba ya kazi ambayo ni dunia, nyumba ya kupambana ya kuitafuta akhera. Watu tayari wameshahama, wameingia katika umauti, wamefariki, wamekufa, wametoka min dari lamal, kutoka kwenye nyumba ya kazi, ila dari aljaza, wameelekea kwenye nyumba ya malipo ambayo wanaisubiri mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min unasin na'rifuhum, ni wangapi ambao tunaowatambua waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, samu ma'ana shahra ramadana min al-aam al-madi, ambao walifunga pamoja nasi Ramadhani ya mwaka uliopita, walam yudriku shahra ramadana min hadha al-aami, na wala hawakudiriki wala hawatoudiriki mwezi wa Ramadhani wa huyu mwaka. Ni wangapi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhtaramatuhumul manun, umauti tayari umeshawachukua.
Fahumul ana fi quburihim murtahanuna bi'amalihim, tayari kwa sasa wapo ndani ya kaburi zao, wapo ndani ya makaburi yao, ni wao na matendo yao, hawana kitu kingine ambacho kitakachowanufaisha, hawana kitu kingine ambacho watakuwa nacho ndani ya makaburi yao isipokuwa ni matendo yao. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mja, vingi umevikusanya ulimwenguni, umekusanya mali, umejenga majumba, umetafuta sijui kadha wa kadha wa kadha, vyote hivyo ukiondoka hakuna ambacho utakachokwenda nacho isipokuwa matendo yako ambayo ulioyafanya. Mja wa Allah, ni wangapi ambao tulidiriki nao Ramadhani iliyopita, leo hatuko nao, tayari wameshaondoka. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliondoka walikwenda na matendo yao. Pia vile vile mja wa Allah, usipotumia hizi fursa ambazo Allah anazikupa kwenye maisha yako, usipozitumia vizuri, tambua ya kuwa kama jinsi fulani na fulani waliondoka, hawakuondoka na kitu isipokuwa waliondoka na matendo yao, basi na wewe ipo siku utaondoka, hakuna ambacho utakachokwenda nacho isipokuwa ni matendo yako. Hizi fursa ambazo Allah anakupa katika maisha yako ni lazima uzitumie vyema, lazima uzitumie vizuri. Zitumie kwa kujikurubisha kwa Allah, zitumie kwa kujisogeza karibu na Allah, kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliopo kwenye makaburi yao hao wapo huko na matendo yao peke yake, la yastati'una ziyadatan fil hasanati, hawawezi kabisa kuzidisha chochote katika mema yao walioyafanya, wala naqsan min sayiati, na wala hawawezi kupunguza chochote katika maovu walioyafanya. Yatamannauna law ruddu ila dunya, wanatamani lau wangerejeshwa duniani, la lijam'i al-amwali watamattu'i bimataiha alfani, wanatamani warejeshwe duniani, si kwa kukusanya mali au kustarehe duniani kwa zile starehe ambazo ni zenye kuisha, walakin litazawudi bizadi taqwa, lakini wanatamani warejeshwe duniani ili waweze kujiandaa kwa maandalizi ya uchamungu, waweze kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Wewe namna uko hapa duniani unakimbizana na dunia, unakimbizana na mali kiasi ambacho unasahau akhera, huna taimu ya ibada, huna muda wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua ya kuwa ipo siku ambayo utatamani urejeshwe duniani, sio kutafuta mali wala kukusanya, kufanya starehe tofauti tofauti za dunia. Utatamani urejeshwe ili uyafanye matendo yaliyokuwa mazuri. Hivyo vya mali tena havitokuwa kwenye akili yako, lakini haiwezekani kurejea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa Allah subhanahu wa ta'ala, kunna bil amsi alqaribi nastaqbilu shahra ramadana min al'am almunsarimi, tulikuwa kwenye masiku yaliyopita ya karibu tunaupokea mwezi wa Ramadhani ambao uliokuwa kwenye mwaka uliopita. Wa halla shahru ramadhana thumma inqada, na mwezi huo wa Ramadhani ukawa umeingia baadaye ukaondoka. Wa madatil ayamu wal layali, na masiku yakakwenda yakapita na usiku ukapita. Wa ha nahnu nastaqbilu shahra ramadhana min hadha al'am, na sisi ndio hawa tunakaribia, tunajiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani wa huu mwaka waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanallah, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, ma asra'a murura al-layali wal ayami, ulioje huu kwenda mbio, hii hali inatisha, masiku yanakwenda haraka haraka. Tukirejesha kumbukumbu zetu nyuma, tunaiona kuwa Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa ni hapa juzi tu, tunataka hivi tuko tunajiandaa kupokea ingine Ramadhani. Wallah, ulioje utukufu wa Allah! Tazama siku namna zinavyokwenda mbio, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha tamurru layali wal ayamu, na hivi ndivyo usiku na masiku vinakwenda katika maisha ya mwanadamu. Wa hakadha tamurru shuhuru wal a'wamu, na hivyo ndivyo miezi na miaka inavyopita kwenye maisha. Bal hakadha yatasarrabu al-umru, hakadha yanqadhi al-umru, hivyo ndivyo umri unavyokwenda, hivyo ndivyo umri unavyokwisha, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamurru ayamuhu wa layalihi saria, masiku yake yanakwenda haraka haraka na yote yanakwenda, na watu.
Wanaondoka bila ya shaka. Nahnu ma'shara almawjudina fi hadha aljami' al'an, sisi ambao tunapatikana hapa ndani ya huu msikiti, ndani ya mkusanyiko huu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mutafawituna fi a'marina, bila ya shaka tunatofautiana kwenye umri wetu. Umri wetu ni tofauti. Kuna yule ambaye atakuwa na miaka 10, mwingine 20, mwingine 30, 40, 50 kuendelea. Bila ya shaka tunatofautiana kwenye umri. Walakinana binisbati lima madha shay'un wahidun, lakini kwa ule wakati ambao uliopita sote ni kitu kimoja. Namna tunavyouona wakati uliopita kwenye maisha yetu, sote tunauona kwa namna moja. Sote tunauona wakati uliopita kwenye maisha yetu, tunauona namna moja. Mwenye miaka 50 anavyouona wakati uliopita, miaka ambayo ameshaishi, na yule mwenye miaka 20 anavyoiona miaka ambayo ameshaishi, wote wanaiona kwa namna moja. Tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma madha min a'marina marra mururan sari'an wa ka'annahu hulmun, yale ambayo yaliyopita katika umri wetu, au ule wakati ambao uliopita katika umri wetu umepita haraka kana kwamba ni ndoto mja anaiota. Kila mtu akirejesha kumbukumbu nyuma anaona kuwa miaka ambayo ameishi ni kama kufumba na kufumbua. Mtu akirejesha kumbukumbu nyuma anaitazama miaka ambayo ameshaishi anaona kama ni ndoto tu, mbona sielewi. Hivyo hivyo utaendelea kuona umri ambao umeshaupita hivyo hivyo kwenye maisha yako. Haijalishi una umri wa kiasi gani, hata kama una umri wa miaka 20, usijipe matarajio ya kwamba jinsi unavyoyaona masiku yaliyopita, ipo siku utafikiaga miaka fulani yabadilike uyaone kwa mtazamo mwingine. La, hilo jambo lisahau. Sote umri wetu unatofautiana, lakini umri wetu ambao umeshapita, waja wa Allah, sote tunauona kwa namna moja. Umri wetu ni tofauti, lakini miaka ambayo tumeshaimaliza duniani sote tunaiona kwa namna moja. Wakaannahu hulm, kana kwamba ni ndoto mja anaota, kana kwamba ni ndoto. Ukitazama sasa, ukitazama muda umepita, unaona kama ni ndoto, mbona kama niko kwenye ndoto, mbona kana kwamba bado sijaamka. Ndio maisha ya dunia hayo. Kuna watu ambao watajizindua, wanamuona malakul mauti, ndio anazinduka, ndio anaanza kujielewa. Hutaki kuswali, hutaki kufunga, hutaki kusaidia watu, hutaki kuishi na watu kwa wema, hutaki kutoa sadakati, hutaki kufanya mema. Wewe tambua, mja wa Allah, ipo siku utajuta, utazinduka pale ambapo unaona siku zako zimekwisha, ndio utatamani urejeshwe, lakini hakuna fursa ambayo utakayoipata. Ilamu anna ma tabaqa min umrika, tambua ya kuwa yale ambayo yanayobaki katika umri wako, ule muda ambao unaobaki kwenye umri wako, sayamurru binafsi surati allati marra biha ma madha, ule umri ambao unabaki au muda unaobaki katika umri wako utapita hivyo hivyo haraka haraka kama ulivyopita ambao umeshapita. Umri ambao unabaki nao, muda uliobaki nao mja wa Allah utapita kama jinsi hii miaka ambayo umeshaimaliza ilivyopita. Hii miaka ambayo umeimaliza, si uliiona kuwa ni kufumba na kufumbua, umeiona kama ndoto, umeona mbona ni haraka hivi, mbona imekwenda mbio mbio. Na miaka ambayo unayoibakiza utaionaga hivyo hivyo, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayafjauka almautu sa'atan min ad-dahri, na umauti ndio ambao utakao kushtukiza tu kwenye muda fulani kwenye maisha yako. Kuna kifo ndo kitakushtukiza, tutashtuka kifo kinafika, mja wa Allah. La budda min liqa'i Llahi azza wa jalla mahma tala alkadhu, ni lazima tukutane na Allah vyovyote itakavyokuwa haya maisha yetu, misukosuko, mapambano ya dunia, vyovyote itakavyokuwa, ni lazima tutakutana na Mola wetu. Fala budda min liqa'i Llahi subhanahu wa ta'ala, ni lazima tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqih. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia ndani ya maneno yake ya kuwa mwanadamu uko kwenye mapambano, mwanadamu uko kwenye maisha ya dunia, maisha ya mapambano, maisha ya mitikasi, kushoto, kulia, mbele na nyuma, mitikasi ni mingi, lakini hiyo mitikasi ya dunia ni njia yawe kuelekea kwa Mola wako. Utakutana tu na Mola wako, utake usitake, utakutana na Mola wako. Ikiwa kwamba hili ni lazima na haujui ni lini unaondoka, iweje unakaa bila kujiandaa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa indama Tahinu sa'atu al-ihtidari, na pindi ambapo inapofika wakati wa mja kutolewa roho yake. Sasa wakati yule mtu yuko anavutia sasa roho yake, yuko kwenye dakika za mwisho, yupo kwenye sekunde za mwisho. Yatamanna al-insanu an law rajaa ila dunya, mwanadamu huwa anatamani arejee duniani, likayamala saliha, ili aweze kufanya matendo mazuri. Walakin hayhat, lakini tambua ya kuwa haliwezekani hilo, hapana kabisa, kamwe halitowezekana. Falhayatu fursatun wahidatun, maisha ya dunia ni fursa ambayo inakuja mara moja, ni fursa moja, ghairu qabilatin litawidhi, ambayo haikubali marejeo, haikubali kurejelewa kwa mara nyingine. Hii fursa ya maisha ya dunia wallahi haikubali kurejea kwa mara nyingine. Wako wengi ambao tuliwapoteza, tuna mababu na mababu waliondoka, hakuna ambaye ameshawahi kurejea na hakuna ambaye atarejeaga. Sote tunakufa, ni kifo hicho hicho, na maisha tunaishi ni haya haya. Hautopewa fursa ya pili. Ukicheza na hii fursa ambayo umepewa na Mola wako, ukifanya mchezo mchezo, kifo kikakukuta, hautorejeshwa tena, hautorejeshwa tena. Sio kama shuleni umemaliza mwaka eti umeshindwa, uko na maesheke pale, kisha wanakuambia unafanya dauru thani, unafanya repeshaji, unarejea kufanya ule mtihani ambao umekushinda mwaka mzima, na ukiweza unafaulu. Maisha ya dunia sio hivyo. Kifo kikifika hakuna kurejea. Mja wa Allah, inabidi ujichunge kwenye muda wako, tumia fursa ambazo Allah anazokupa. Man najaha fi ikhtibariha alazim, yule ambaye atakayeweza kwenye mitihani ya dunia ambayo iliyokuwa mikubwa, watazawada bizadi taqwa, na akajiandaa na maandalizi ya uchamungu, faqad sa'ida as-sa'adata alazimata alhaqiqiyata, atakuwa ameipata furaha iliyokuwa kubwa, tena furaha ya ukweli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye atakayewekwa mbali na moto wa jahannama, yule ambaye Allah atamuepusha na moto wa jahannam kwa matendo yake mazuri, Allah amemhurumia kwa ile jitihada aliyoifanya, kwa namna alivyojituma. Kwa hiyo yule ambaye atakayewekwa mbali na moto wa jahannama, wa udkhila aljanna, na akaingizwa ndani ya pepo ya Allah, faqad faza, huyo tayari amefaulu, huyo tayari ameshapasi mtihani, tayari umempitia, tayari umeshaondoka mtihani huo. Na ndio maana siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama imempitia jeneza, yuko pamoja na masahaba zake, jeneza inapita, watu wanakwenda kuzika. Mtume akasema mustarihun, amepumzika. Masahaba hawakuelewa kwa nini Mtume anasema huyu amepumzika. Mtume akawaambia huyu ni mwaminifu, hili jeneza hili limembeba mtu ambaye ni mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu kwenye maisha yake, amepumzika. Istaraha min nasabi dunya wa adhaha, amepumzika kutokamana na shida za dunia na maudhi ya dunia, ameanza sasa maisha ya starehe. Huyu ni mwaminifu. Kinyume na mwaminifu hutopata hiyo fursa, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fashila fi ikhtibariha, na yule ambaye atakayefeli kwenye mitihani ya dunia, watasarrama alayhi al-umru fi lahwin wa fi ghaflati, na pia vile vile na umri ukawa umemuishia, yupo kwenye upuuzi na michezo. Fasayamurru bilkhasrati wan nadama, huyu mtu atapitia kwenye hali ya masikitiko, kwenye hali ya kujilaumu, huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Rabbul Izzati wal Jalal akasema ndani ya maneno yake matukufu, hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka pale ambapo mmoja wao atafikia na umauti. Mtu mbaya huyu atakapofikiwa na umauti atamwambia ewe Mola wangu nirejeshe, rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirejeshe, nipe fursa, la'alli a'malu saliha, ili niweze kufanya matendo mazuri, ili niweze kufanya mema ambayo sikuyafanya duniani. Allah anasema kalla, kalla, hapana, no, haiwezekani hiyo fursa hakuna, hakuna kabisa. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu, ni maneno tu ambayo anazungumza huyo. Hata akipewa fursa hakuna atakalolifanya tayari. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi pindi ambapo wakati wake umefika. Waja wa Allah, Allah tayari anakanusha, anasema ya kuwa hilo ni neno tu, ni maneno tu mtu anazungumza.
Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na baada ya hapo, baada ya kifo chao, baada ya hayo maisha ya dunia, kuna maisha ya barzakh, maisha ya upweke, maisha ambayo yanakuweka baina dunia wal akhirah, maisha ambayo yanakuweka baina ya dunia na akhera. Unapokuwa kwenye kaburi lako unakuwa baina ya dunia na akhera, huku ukisubiri hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Rabbul Izzati wal Jalal, tuzitumie fursa ipasavyo waja wa Allah. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, inna shahra ramadhana fursatun adhimatun litaubati at-taibina, hakika mwezi wa Ramadhani ni fursa iliyokuwa kubwa kwa wale ambao wanaotaka kutubia. Ni fursa ya toba kwa wale wenye kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila Allah wastaghfiruhu, na rejeeni kwa Allah na mumuombe msamaha. Rejeeni kwa Allah, Allah yupo tayari kuwapokea. Rejeeni na wala msirudi nyuma, Allah yupo tayari kuwapokea. Ramadhani hiyo ikiwapitia iwaachie ucha Mungu, sio baada ya Ramadhani mnapotea, hata ibada hakuna. Mnamwabudu Allah ndani ya Ramadhani. Hivi kweli mnamheshimu Allah au mnaiheshimu Ramadhani? Ikiwa kwamba mnamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi mtamwabudu kila siku. Ikiwa kwamba mnamheshimu Allah, mtamwabudu kila siku, hamtomwabudu ndani ya Ramadhani peke yake, mtamwabudu Allah kila siku, waja wa Allah. Na ndio maana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakati alifariki Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Abu Bakr alisimama akawaambia masahaba, la man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad atambue kuwa Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah atambue kuwa Allah hata baada ya kifo cha Muhammad Allah bado yupo, Allah yupo hai na wala hafi. Lakini kuna watu ambao wamejalia ibada zao ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, siku zingine kana kwamba Allah hayupo. Hivi Allah yupo kwenye Ramadhani tu? Hivi Allah anapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani tu? Hivi hiyo haramu nje ya Ramadhani itageuka kuwa halali? Hivi hilo ambalo umekatazwa nje ya Ramadhani utaruhusiwa mje wa Allah subhanahu wa ta'ala? Acha makatazo ya Allah, tekeleza amri zake Rabbul Izzati wal Jalal. Waja wa Allah, hii ni fursa kubwa, fursa ya Ramadhani. Malengo yake la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, mumche Allah subhanahu, ndio malengo. Na ule ucha Mungu ambao utakaoutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani uwe ni ucha Mungu ambao utakwenda unakusindikiza, utakunufaisha kwenye yale masiku ambayo yanakuja baada ya Ramadhani. Lakini ucha Mungu wetu sisi ni Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha msikitini umekata, huonekani. Hivi ukifa utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana lilinabati warujui ila Allah, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fursatun adhimatun limuhasabati nafsi, ni fursa kubwa ya mtu kujihesabu nafsi yake, watadaruki ma tabaqa min al-umri, na mtu pia vile vile kudiriki kile ambacho kinachobaki katika umri wake, atambue ya kuwa nimepata fursa ya kudiriki huu mwezi wa Ramadhani, yawezekana ule mwezi ambao unaofuata mimi sintokuwepo. Lidiriki hilo mja wa Allah. Fursatun adhima, ni fursa iliyokuwa kubwa, ni tazawudi bizadi taqwa, mtu kujiandaa kwa maandalizi ya uchamungu, kuweka uchamungu ndani ya nafsi yako. Falyahrisu almuslimu ala alihtimami bitanzimi waqtihi fi hadha ash-shahr alkarim, ni jambo la muhimu sana Muislamu ajihimize na apupie kuweza kujihimiza kupangilia wakati wake kwenye huu mwezi mtukufu, na aweze kujiwekea sharti kwenye nafsi yake ya kuwa isipite siku yoyote ile ndani ya mwezi wa Ramadhani isipokuwa aweze kufanya mambo ambayo yatakayo ya kujikurubisha kwa Allah, mambo ya uchamungu, mambo ya wema. Waqaddama a'malan salihatan yaghtabitu biha yawma yalqa rabbahu, na pia vile vile mtu aweze kutanguliza matendo mazuri ambayo atafurahi kwayo siku ambayo atakayokutana na Mola wake. Waliyuqaddir annahu rubbama yakunu hadha huwa akhira ramadana yasumuhu ma'a almuslimina, na mtu pia vile vile aweze kukadiria ya kuwa hii Ramadhani hii Ambayo napewa tena fursa ya kuidiriki na kadiria kuwa ndio Ramadhani yangu ya mwisho mimi kufunga na ndugu zangu Waislamu. Wa annahu rubbama la yudriku ramadhana min amin qabil, na huenda asidiriki Ramadhani ya mwaka ambao unaokuja. Thumma liyahris almuslimu, kisha pia vile vile Muislamu apupie ala takhaffufi min ashghali dunya, kuweka kiwango, kupunguza kiwango cha kujishughulisha na mambo ya dunia. Fa inna ashghala dunya la tanqadi, hakika shughuli za kidunia huwa haziishagi mpaka siku unakufa, shughuli bado zipo tu. Wadhalika liajli an yamnaha mazidan min alwaqti lilibada, na hayo yote atayafanya kwa ajili aweze kupata na wakati wa ziada kwa ajili ya kufanya ibada mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yufarrighu nafsahu fil ashr al-awakhir min Ramadan, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anajipa muda wake ndani ya zile siku 10 za mwisho za Ramadhani. Anachukua muda wake sasa wote anaumpa Allah, hakuna tena kugawanya kuwa nitajishughulisha na dunia kidogo alafu akhera nijishughulishe nayo pia vile vile kwa wingi. Hapana, Mtume alikuwa akifika ndani siku 10 za mwisho za Ramadhani anachukua muda wote anampa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo alikuwa akiyafanya Mtume tafrighan kamilan lilibada, anajipa muda kamilifu kwa ajili ya ibada. Fakana ya'takifu tilata al-ashri al-awakhir min Ramadana, akawa anafanya i'tikafu siku zote 10 za mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhana. Wa kana alayhi salatu wassalamu idha dakhala shahru Ramadana tadaafa juduhu, na ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama unapoingia mwezi wa Ramadhani, basi zile juhudi zake za kuyaendea mambo ya kheri, namna anavyojituma kwenye mambo ya kheri zinaongezeka zaidi. Fakana ajwada nasi, alikuwa ni mkarimu mwenye kujitolea kuliko watu wote. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhana, na alikuwa ni mkarimu na mwenye kujitolea sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hizi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anazidisha ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sisi tumejalia kuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi sasa wa kufanya tu ibada, siku zingine hatufanye ibada. Tazameni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafanya jitihada ya ibada ndani ya nje ya mwezi wa Ramadhani, na ikifika ndani ya mwezi wa Ramadhani anazidisha zile jitihada zake. Huu ndio mwenendo wa Mtume Muhammad. Lakini sisi nje ya Ramadhani tunajikalia, hakuna swala, hakuna hata funga hata za sunna, hakuna basi hata kujitolea sadaka swala yani mtu Muislamu unakaa hauswali miezi 11, wewe ni Muislamu kweli? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utofauti uliopo baina yetu sisi na ukafiri, kitu ambacho kinatutenganisha sisi na ukafiri ni sala. Kama uswali wewe umekuwa nani tayari, bi maana umeridhia kuwa kafiri kwenye maisha yako. Hauswali wewe ni kafiri. Mtume ameshaeleza utofauti baina ya Muislamu na ukafiri ni sala. Sasa kama uswali ule utofauti utakuwepo, ni maana wewe ni kafiri. Mja umekaa hutaki kumsujudia Allah, umekaa uko busy na maisha ya dunia. Leo Allah anatupa ibra, mazingatio kwenye maisha yetu. Vifo vya ghafla vimekuwa vingi. Yaani leo mtu hata unakuwa umekaa ndani kwako, la kukukuta linakukuta hapo hapo. Matokeo yamekuwa mengi sana ulimwengu wa leo. Allah anatukumbusha na tuzindua tuwe tunakaa tunajiandaa. Wewe ambao unafanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, hivi wewe una mkataba na Allah kama utakufa Ramadhani? Ni wangapi ambao tumewazika kabla ya Ramadhani? Hata leo nenda ukasimame kwenye barabara ya kwenda makbara, utazame ni wangapi katika Waislamu wanaelekezwa kule. Walikuwa wanatamani, alikuwa na hesabu bado siku 15, bado siku 10, Ramadhani inakuja, akaanza kujipa matarajio kama Ramadhani ataidiriki. Leo amepelekwa kuzikwa, leo amepelekwa makaburini. Wewe unakaa miezi huswali, umekaa hutaki kutekeleza ibada ya sala, nakaa nasubiri Ramadhani, hutaki kutoa sadaka, nasubiri Ramadhani. Aliyekwambia kama utakufa Ramadhani ni nani? Na Allah alituficha siku yetu ya kuondoka kwa sababu tuache uzembe. Lakini siku ya kuondoka umefichwa, lakini bado ungaliki mzembe, bado ungaliki unafanya ujinga, bado ungaliki unapumbazwa na vitu vya dunia, unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Fayambaghi laka akhi almuslim, ni wajibu wako ewe ndugu yangu Muislamu uweze kujihimiza na haya mambo pindi ambapo mwezi wa Ramadhani unaingia, an yazida nashatuka.
Nashata yako, yani kule kujituma kwako kwenye ibada kuweze kuongezeka, wa fi taa, na katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil a'mali saliha, na katika matendo mazuri jitihada yako iongezeke, wa anta takhaffafa min mashaghili dunya allati la tanqadi, na uweze kupunguza shughuli za kidunia ambazo hazina mwisho. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nusalli wa nusallim ala habibina wa rasulina khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi amri llahi subhanahu wa ta'ala, haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa nahnu imtithalan li amri llahi subhanahu wa ta'ala wa hubban bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.